Tukitoka mahakamani, zaidi ya wafanyabiashara 4,000 katika soko la Uhuru hapa jijini Nairobi wanakadiria hasara kubwa baada ya vibanda vyao kubomolewa usiku wakati wa saa za kafyu. Kwa mujibu wa wafanyabiashara hao, ubomoaji huo ulitekelezwa baada ya mstawishaji wa kibinafsi kutwaa umiliki wa ardhi ambako soko hilo limejengwa, huku wakiongeza kuwa hawakupewa ilani ya kuhama.
Hii ndio ilikuwa taswira katika soko maarufu la Uhuru, kaunti ya Nairobi. Zaidi ya wafanyabiashara 400 waliamka na kupata vibanda vyao vimebomolewa na kulikuwa na makasha kadhaa katika sehemu hiyo.
Watu wakaleta containers. Surely, surely hii si haki.
Mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa baada ya tingatinga kubomoa vibanda hivyo usiku wa kuamkia leo wakati wa saa za marufuku ya kutoka nje. Wafanyabiashara hao wamesema waliacha bidhaa zao sokoni humo na wakapata zimeharibiwa wakati wa ubomoaji huo.
Ya kwamba hawakupewa notice, wamekujaje usiku kupiga watu? Kama ni watu kweli wana title na kuna curfew. Na kama ukweli walikuwa na title genuine, mbona wakuji mchana? Wanapiga watu usiku. Watu waliweka hapa vitu usiku, wakaenda nyumbani, wamerudi asubuhi, wamepata vitu zimeenda, zingine zimeibiwa. So hii ni kuonyesha kwamba kuna ukora ndani ya hii maneno.
Wafanyabiashara hao walisema wamekuwa wakifanya biashara katika soko hilo kwa muda wa zaidi ya miaka 30 na kudai kuwa mstawishaji wa kibinafsi alinunua ardhi hiyo hivi majuzi.
Mama wako hapa, watoto wanafanya mitihani, kuna wazazi wako hapa, kuna vijana wataenda wapi na hii COVID vile iko? President, ingilie maneno siku ya leo, ambao developer atafutiwe mahali pengine aende.
COVID na ulisimamisha mambo ya kubomoa. Tunataka tujue ni court order gani walikuwa nayo, wametoa wapi hao maaskari, wameficha mpaka magari number plate. Mheshimiwa Rais, na kuomba Rais, wewe tunajua unataka kuacha legacy, lakini tuache legacy bila watu wetu kudhulumiwa. Ingekuwa ni soko inatengezwa, hakuna mtu angepinga, lakini private developer achukue soko kama hii iko na watu zaidi ya 4,000.
Wakati huo huo, wakazi wa mtaa wa Tena mtaani Umoja, kaunti ya Nairobi, wanakadiria hasara baada ya nyumba kadhaa kuchomeka. Imesemekana moto huo ulianza saa 12 jioni na kuchukua muda mrefu kuzimwa.
Moto ilianzia 6:30 na bado hadi saa hii moto inaendelea na bado inawaka.
Moto huo uliendelea kwa takriban saa 3 kabla ya kuzimwa. Kiini cha moto huo hakijabainishwa.